Halo, kwa majina naitwa John Cosmas Kapesula na hapa nipo kwenye shamba la alizeti ambalo nimelima kitaalamu kwa kufuata kanuni bora za kilimo. Hii ni block nambari 2 ambayo ina takribani zaidi ya ekari 15, lakini kuna block namba 1 ambayo na yenyewe ina zaidi ya ekari 20. Lengo la kukuonyesha japo ni kupitia video ni katika tu kukuthibitishia kwamba ukilima kitaalamu kwa kuzingatia ushauri wa wataalamu hakuna ambacho unaweza kukosa. Lakini sambamba na hilo, ukizingatia kanuni bora za kitaalamu, lakini ukizingatia kanuni bora za kilimo hautajutia kilimo. Na ni vyema sasa tubadilishe mtazamo kutoka kwenye kilimo cha mazoea na kuwa kilimo cha kibiashara. Naam, kwa ufupi tu ni kwamba hili ni shamba ambalo tumepanda takribani mwezi mmoja sasa umepita na kidogo. Tumetumia mbegu bora aina ya hybrid, lakini kwa faida ya wengine pia ni mimi huwa na kawaida ya kupanda mbegu za aina mbalimbali, lakini leo hii nimewaletea mbegu mojawapo ambayo ni Hysun namba 33, lakini tunayo Kenya Fedha, lakini pia ndani ya mashamba yetu tunayo Black Record. Ndani ya haya mashamba yetu pia tuna mbegu za QDS, lakini pia tuna mbegu ambazo tulilima mwaka jana, lakini pia tumerudia mwaka huu. Lengo ni kutaka kuona pia zinafanyaje katika ubora wake, kwa sababu wapo wakulima ambao na wao huzirudia mbegu hizo walizolima mwaka jana, pia wanazirudia. Shamba ni kubwa kiasi chake, lakini tu niweze kukueleza namna ambavyo tulipanda, nafasi za upandaji, mbolea tuliotumia mpaka kufikia hatua hii. Tukianza na mbolea kupandia, tumezingatia sana ushauri lakini na utaalamu. Unajua alizeti inahitaji mbolea, lakini si kila mbolea inahitajika kwenye alizeti. Sisi tumechagua mbolea ambayo ina kiasi kikubwa cha phosphorus, lakini pia na madini mengine aina ya boroni na zinki pia. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali za mbolea ambazo zina hayo madini. Kwa hiyo mimi nakushauri unapokwenda kuchukua mbolea dukani, basi zingatia mbolea yenye kiwango kikubwa cha phosphorus, lakini potassium pia, nitrogen yenyewe inahitajika, lakini si kwa kiasi kikubwa sana. Lakini boroni pia ni muhimu sana ili kuimarisha mbegu ziweze kuwa na mafuta mengi, lakini pia hizo mbegu ziweze kuwa na ujazo ulio mzuri. Kwa hiyo mbolea kupandia ni NPK pamoja na elementi zingine zikiwemo. Kwa hiyo kuna NPK ambayo unakuta ina ukosefu wa baadhi ya tunasema ni macro elements, yani madini ambayo ni tunasema ni kwa lugha nyepesi tuseme kwamba NPK tumezoea ina nitrogen, phosphorus na potassium, lakini kuna baadhi ya NPK ambazo zimeboreshwa zaidi, zimeongezewa na madini madogo madogo kama vile boroni, utakuta kuna sulfur kidogo, utakuta kuna zinki, kuna magnesium kama sikosei. Kwa hizo ndio mbolea nzuri, lakini itakapohitajika pia kukuzia, usisite kukuzia. Lakini hatusisitizi sana matumizi ya mbolea hata mahali ambapo hapastahili. Kwa mfano unakuta mimea kama hii imenawiri vizuri, imestawi vizuri, imeshiba kwelikweli, lakini bado kwa sababu umekalili tu unahitaji uongeze mbolea. Hapana. Mimea kama hii imejitosheleza, hatuhitaji kuongezea virutubisho vyovyote zaidi. Zaidi tunahitaji tuhakikishe kwamba palizi hakuna, kwa maana ya kwamba hakuna majani, ili mimea iwe peke yake, iweze kutumia chakula kilichopo kwenye mmea vizuri, isiwe na competition au kugombania gombania labda chakula.
Na mwanga pia. Kwa hiyo hayo ni ya msingi. Lakini pia nafasi ya upandaji. Nafasi ya upandaji tumepanda kwa upana wa sentimita 60, nikimaanisha shina kutoka mstari mmoja hadi mstari mwingine, lakini pia tumepanda kwa sentimita 30 kutoka mche mmoja kwenda mche mwingine. Zaidi ya hayo pia tumetumia na kwa kiasi kidogo tumeweza kutumia hizi mbolea za maji ambazo zinaitwa booster. Zipo za aina nyingi, lakini ukihitaji ni kuelekeza aina gani ya booster tuliyotumia, wewe ni cheki kwa namba 0757284797 au kwenye peji yangu ya Facebook natumia sana, au kwenye business account ya WhatsApp. Utakuta kuna vitu vingi nimeposti kule, lakini pia nitakuweza kukuelezea ukipata pia contact zangu. Tukija upande wa pili, hii ni aina nyingine ya mbegu ambayo na yenyewe inaendelea kukua na tunaendelea kuifanyia tathmini, kuiangalia inaendeleaje, ubora wake na uzuri wake. Kwa hiyo actually najisikia raha sana ninapoona mazao yangu yamestawi, lakini najisikia fahari sana ninapoona kilimo changu sasa kinakuwa ni cha kibiashara na si kile cha kimazoea. Kwa hiyo kifupi tu ni kwamba kilimo kinalipa ukizingatia. Asante.